Kwa majina naitwa Samuel Murigo Chege. Mimi ni mfanyikazi wa Nakuru. Kwa majina naitwa Samuel Murigo Chege. Mimi ni mfanyikazi wa Nakuru. Hata mimi naunga mkono hawa watu wanaandamana, bora wawe kwa amani. Na kitu tunasema tunataka amani Kenya. Hata kesho tunahitaji huyo mtu mwingine, sababu si zote tulichaguana, lakini ile kitu inaendelea Kenya haitufurahishi wote, na sio kila mtu inafurahisha. So next time chenye tunahitaji ni amani. So watu wafanye kazi na wafanye kazi kwa amani. Leo kuna maandamano hapa Nakuru. Mimi kama Samuel Murigo Chege nasema kitu kimoja, tuwe na amani, na amani ndio kitu ya muhimu, si kuona mtu akiharibu kitu ya mtu. So kama hakubali kitu ya mtu, so kitu ya maana usiharibu kitu ya mtu, fanya maandamano kwa amani, ndio mimi nipate juu ya kesho.
Kwa majina mimi naitwa Caroline Kioko. Mimi yangu tu ni kusema tu watu wafanye maandamano kwa amani. Sababu hata saa hii sisi tunafanya kazi ya usafiri, saa hii magari zote zimeenda. Hawa wadosi wetu wamesema magari zote zikae nyumbani, sasa hakuna kazi, tuna watoto wametutarajia, hao ni watoto wamekuja midterm. Wakirudi kutoka midterm wanataka school fees. Lakini maandamano inafaa sababu huyu mtu ametusumbua ya ukweli. Ametusumbua, Kasongo ametusumbua ya ukweli. Sasa tunataka aende, tupate president mwingine mwenye atatujali. Alisema mambo ni bottom up, kumbe sasa alitugeuka. Sasa sisi wote tumeangalia chini, vichwa zetu zote ziko chini.
Tumekuwa up bottom.
Sasa tunataka aende. Sisi tunataka Kasongo aende, aende, aende. One term, one term, one term. Enough.
Mimi nitawaambia tu wamefanya poa. Na ni kunitarget direct. Si ati nini? Akanitarget direct. Akanigongesha ya kazi ya mguu. Eh? Ni sawa. Hapa hivi niko na mpaka na marisasi live yenye wameshoot. Leo lakini hatutalala mpaka justice ipatikane kwa nchi yetu.
So the reason why vijana wanaandamana kwa sababu maisha imekuwa ngumu na ni watoto wetu. Mimi ni mzazi, lakini reason watoto wanaandamana ni kwa sababu aje, sahii wazazi hata tuseme ulikuwa unakula nyama once kwa mwezi, sahii hata unakaa miezi 3 hakuna nyama. So watoto wanauliza, kwani baba kunaenda aje? So the reason why tunaandamana na vijana wako kwa ground kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Kama unafanya biashara, anaweza ulipe tu rent, huwezi lipia watoto school fees, huwezi fanya nini transaction, hakuna float ya pesa. So the reason why tuko hapa saa hii tuna support vijana shughuli wanafanya ni kwa sababu gava watujali. Ukienda hosi hakuna madawa. Kama Afra hapa stadium hapa hivi saa hii at boarding houses, bado vijana wanasaidia kwenda kuchezea, kufanya exercise, kucheza ball, kufanya nini, hapo ndio wanajenga affordable houses. So that's not fair. So the reason why we are out here, na hatujali kama watatua tuwe wote, kwa sababu kama gava wanatujali, kwanza wakae chini na sisi na mavijana majenzi waongee, waseme aje hii maisha itakuwaje. Hata time ya corona maisha ilikuwa rahisi sana, kwa sababu time ya corona hata kama maisha ilikuwa ngumu, kulikuwa na curfew, at least unakuwa unaingia asubuhi before uende home umepata kakitu yako, lakini sasa hakuna, huwezi pata shit. So that's the reason why tunaandamana na vijana, tuna support kitu wanafanya, kama watatuua tuue, lakini at least hii Kenya hawezi ishi peke yao, wanatuhitaji pia sisi, juu kama ni uchumi sisi ndio tunalipa license, watu wa biki wanalipa, wako na insurance, wanalipa bado hiyo ya kanjo na nini. So sisi wote tuna ndio Kenya progress, hii country we need each and every one of us.
Maandamano tunaongeza nguvu kwa maandamano juu kwa katiba yetu tumeandika sheria lazima maandamano ikue, lakini ile kitu tunafanya kwa nchi yetu ni kutotimiza venye tulisema, na wenye huwa wanachaguana huwa wachagui kiongozi kwa sababu ya uongozi wake, wanachagua kiongozi sababu ya pesa. Tukienda next time kwa uongozi, tuchague kiongozi mwenye tunajua atatufanyia kazi.
Lakini sio wa kufinyilia abiria, sio wa kufinyilia wenye wanafanya kazi ndogo ndogo wananchi. Tuwe zote tunatoshana. Sisi wenyewe kama Wakenya huwa tunachagua kiongozi, ndio huyo kiongozi yeye mwenyewe akuongoze na akutimizie mahitaji yako. Kama sisi wahitaji, kama mimi ni Mkenya, niko na mtoto shule, niko na familia na niko na watu wengine wenye wananihitaji. Juu mimi nimezaliwa na mzazi mwingine. Sasa kama mimi nafinyiliwa, yule mtoto anategemea nani? Anategemea mimi. Hata wewe kama mzazi anakutegemea. Sasa hii mambo yenye inatendeka kwa nchi yetu sio ya kawaida. Kuna mambo inatendeka yenye sisi hatufurahii ukiwa mzazi wa mtoto mwingine. So mimi nilikuwa nataka kusema hivi, unihitaji ni kuhitaji wewe. Hata ukiwa president na kuhitaji juu uongozi wako wewe mwenyewe ni kama mimi ndiye president wa nyumba yangu na wewe ni president ya nchi yetu. So wewe ni mzazi wetu. Ukiwa president wewe ndiye mzazi wetu. So huyo mtoto wako anakuhitaji, hata mtoto wangu anahitaji kwa nyumba. So mimi ndiye president wa nyumba yangu, wewe ni president wa nchi yetu. Sisi wote ni president, lakini wewe ni president wa nchi yetu yote ya Kenya. Tunakuhitaji venye mtoto wako huwa anakuhitaji akienda shule, anahitaji kalamu na vitabu na nini na kila kitu. So sisi wote tuwe kitu kimoja. Wewe ukiwa president ukumbuke hata mimi ni president wa kwangu. Hiyo nyumba nakomboa juu mimi huwa nakomboa nyumba, nalipa rent. Mimi ni president wa hiyo nyumba yangu. Juu bibi yangu ananihitaji venye familia yako inakuhitaji. So wewe ukiwa president, as a Ruto tunakuheshimu. Lakini venye nahitajiwa kwa nyumba yangu na venye wewe unahitajiwa na familia yako ni kitu kimoja. Lakini sisi wenyewe tunakuhitaji ukiwa president na tunakutegemea ndio utulete maendeleo kwa nchi yetu ukiwa president. So hatugeenda kwa maandamano kama hatukuhitaji. Sisi wenyewe ndio tulichagua president na tukasema Ruto tosha. Mimi ni mkaaji wa Nakuru, tukasema Susan tosha. So wewe as a president, Susan as a governor of Nakuru, we need you, we need Ruto. Tuletee maendeleo, Susan tuletee maendeleo na kila kitu itakuwa sawa. Saa hii naona hapa Nakuru as a mfanyikazi wa matatu, naona vitu zingine hapa zinaendelea sio vizuri. Mimi mwenyewe mahali nafanya kwa ofisi imefungwa. So nitaenda nalisha kwa nyumba? Sitaenda nalisha kwa nyumba. Na wewe government inakutegemea. So kitu tunaweza sema, you Ruto as a president, tujali. Susan as a governor of Nakuru tunakupenda hata wewe, tujali.